Takhfa minkum khafia, hakuna siri itakayojificha siku hiyo isijulikane. Sasa hivi kila mmoja Mwenyezi Mungu amemstiri kwa kadri ya kustiriwa. Lau Mungu angetufichua baina yetu kwa baina ya watu wengine tusingekaa pamoja hivi. Lakini ipo siri, lakini pia hiyo siri ipo siku itaachwa wazi. Yauma tubila sarair, yauma tubila sarair, siku ambayo siri zote zitaachwa wazi, siku hiyo ambayo inakuja tu, la mahala. Azifatil azifa laisa laha min duni llahi kashifa. Kimekurubia kiama chenyewe kiko wazi, na kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume ukizisoma just round the corner pale utaona hicho hapo kimekaribia. Miongoni mwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqumu saatu hatta yataqaraba zaman. Hadith sahih al-Imam al-Bukhari katika lafdhi an Abi Huraira, la taqumu saatu hatta yataqaraba zamanu, hakitosimama kiyama mpaka muone wakati umekaribiana karibiana, zama zimekaribiana karibiana. Hii dunia zamani ulikuwa unaandikiwa barua baada ya miezi mitatu ndo unaipata, lakini sasa hivi unaandikiwa barua baada ya sekunde, kufumba na kufumbua, barua yako unaipata. Hawa watoto waliozaliwa juzi juzi hawajui mambo hayo, lakini zamani nataka kuandika barua zile enzi zile za salamu sana, ama baada ya salamu, na box na simu ikapigwa, unakwenda maili moja kwenda kusikiliza simu yako. Lakini sasa hivi kila mmoja ana simu yake kiganjani. Simu inapigwa, humjui anayepiga, unamsikia sauti tu. Lakini sasa bisauti wasura taqaraba zaman. Zamani ulikuwa unatoka Madina ala sahibiha afdalu salati wassalam, unakwenda zako Syria mwezi, alafu unarudi mwezi mwingine, miezi miwili unakwenda unarudi. Sasa hivi unakwenda kwa madakika kadhaa. Zamani ulikuwa unakwenda kwa jahazi kutoka Unguja mpaka Oman, mpaka watu wanakusahau. Sasa hivi unakwenda kwa masaa matano tu. Taqaraba zaman. Mtume anasema dalili ya kiyama ni wakati kukaribiana. Katika hadithi nyingine rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa ghairuhuma, Mtume anafafanua kukaribiana zama zenyewe ni vipi. Anasema hatta takuna sanatu kashahri, mtakuja kuona mwaka umekuwa kama mwezi, washahr kaljumua, na mtakuja kuona mwezi umekuwa kama wiki, waljumua kasaa kalyaumi, na mtakuja kuiona wiki imekuwa kama siku, walyaum kasaa, na mtakuja kuiona siku imekuwa kama saa, wasaa kahtiraqi safa, na saa mtakuja kuiona kama vile kuunguza kuti la mtende lililokauka, kuwaka moto basi kufumba na kufumbua huoni kitu. Angalia hizo zama zilivyokaribiana. Takunu sanatu kashahri washahru kaljumaa waljumaa kalyaumi walyaumi kasaa wassaa kasafati min yani waraqa min annakhil. Zimekuwa hazijawa, mwaka umekuwa kama mwezi au haujawa, mwezi kama umekuwa kama wiki au haijawa, wiki imekuwa kama siku au bado. Je, siku imekuwa kama saa au bado haijawa, na saa imekuwa nothing. Tumesema hizo ni alamatu saa. Sasa kuamini kwako kiama kwamba kipo au hakipo, hizi alama amekupa nani? Aliyekupa? Alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Aliyekupa ni yule ambaye hasemi, hauongei kwa utashi, anapewa wahi. Amekupa alama hizo, umeziona au hujaziona? Unasubiri nini? Sasa hivi unaweza ukaondoka aqsa al-ardhi ila aqsaha, kutoka mwanzo wa dunia mpaka mwisho wake, ukazunguka kwa masaa.
Unakwenda mpaka Washington DC Marekani masaa 17 tu unakwenda, unaizunguka dunia. As-sanatu kashahr, ash-shahru kaljumaa. Hatui sisi katika haya mazingatio makubwa kwamba wakati unakwenda. Si Ijumaa juzi tu hapa au jana nilikuwa nimesimama katika mimbar kama hivi, tena Ijumaa nyingine na nyingine na nyingine, wakati unakwenda. Je, ni wakati unakwenda au sisi ndo tunakwenda? Shurahul hadithi wakasema katika hadithi nyingine na kusherehesha maneno haya, anasema maana ya kutaqarubu zaman inawezekana ikawa hissan wa maanan, yani haqiqatan la majaz. Hissan zenyewe zile siku umeziona kama zimekuwa zime squeeze hapo kwa hapo, na mtaona katika mwaka huu au mwaka ujao, ndani ya mwaka mmoja huu wa kizungu kutakuwa na Ramadhani mara mbili. Yani moja inaweza ikaanza mwanzo mwanzo, nyingine ikaanza mwisho mwisho, yani Disemba na Januari yake zikakutana pale, na mambo tunakwenda. Lakini pia wanasema maanan au hisan. Shurahul hadithi wanasema kukaribiana kwa zama ni ule wakati wetu kuondoshwa baraka, ule wakati wetu sisi tuliokuwa nao baraka zimefutwa, ni wakati ambao haujabariki, hauna baraka. Baraka. Utamwona mtu mwenye mali mapesa mingi bado anamkabakoo maskini, amchukulie kile kidogo alichokuwa nacho, anamdhulumu yule ambaye mwenyewe jasho linamvuja kwa sababu ya kwenda kuwalisha watoto wake mlo mmoja, na yeye anambana huyu, wakati yeye anaitwa milionea, bilionea. Mzee wangu alinitolea hadithi hizi, ni hadithi za wazee wengi wanaziita sadiki ukipenda, lakini ndani kuna hikma. Anasema zamani bwana mmoja alikwenda akasikia sauti ya istighatha, kuna mtu anaomba msaada, anasema maji, anataka maji. Kakimbia na dumu lake la maji kwenda kumpa mtu maji asije akafa kiu. Anasema alipofika akaliona joka kubwa limo ndani ya mto, alafu ndani ya kanwa lake na domo lake kumejaa maji na bado linaitisha maji. Yaani mdomoni kuna maji, yeye mwenyewe yumo ndani ya maji, alafu anasema maji, anataka maji. Anasema nini maana ya picha hii? Anasema hawa ni watu ambao akhiru zamani watakuja. Mtu atakuwa kama hivi ili joka, yeye yuko kwenye pesa na bado anatafuta pesa na bado anadhulumu kwa ajili ya pesa na bado yeye hafanyi haki katika pesa. Yeye yuko ndani ya maji, kisha mdomoni kuna maji, kisha bado analia maji. Ni nani mliyemsikia ameshakuwa tajiri sana mpaka sasa hivi kaeka mguu juu ya mguu anasema basi kutafuta hela mimi basi tena? Sisemi kwamba ni haramu kufanya biashara, lakini ni mifano ambayo tunaiona katika hii dunia inatufunza. Tafuteni hela, tafuteni pesa, lakini za halali. Msiwanyang'anye wadogo, msiwadhulumu ambao hawana, wasaidieni wengine kufikia katika level mlofika. Wapeni nyingine neema ambazo Mungu amewapa, wafungulieni na wengine njia ili wapate kuona watafikaje pahala mlipofika nyinyi. Kuwa mwema kwa wengine. Idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nasi wa'lam bi annaha tataqallabu. Hivi ndivyo anavyosema Imamu Shafi'i. QIAMA hicho kinakuja na mifano hai tumeonyeshwa. Sasa hivi tuko katika zama za akhiri zaman, zama za mwisho mwisho. Kila alichokizungumza Bwana Mtume tunakikuta, bado yale makubwa makubwa tu, lakini nayo yatatokea. Kama yapi? Siku hiyo tutapambaukiwa, tutaona jua limechomoza kutoka mashariki. Baada ya kuswali salatu alfajri Masjid Nuru Muhammad, Jami' Nur al-Muhammadi, Watu watatoka salatu alfajri, wakiangalia wanaona jua linatoka upande huu, linaanza kurambaramba mawingu, linachomoza. Tatluu shamsu min maghribiha. Siku hiyo itakuwa mlango wa toba unaanza kufungwa. Siku hiyo hata ukisilimu hukubaliwi, kwa sababu kila kitu kimekuwa shut down. Mlango wa toba umefungwa. Kama ni kafiri kafiri, kama ni mu'min mu'min. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa mifano mingi na dalili nyingi leo tunaziona. Miongoni mwa hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqumu as-sa'atu hatta yamurra ar-rajulu ala qabri ar-rajuli fayaqulu ya laitani makanahu. Hakitosimama qiyama, hadith muttafaqun alayhi. Hakitosimama qiyama mpaka atapita mwanamme au atapita mtu katika kaburi la mtu, alafu atasema kuliambia kaburi, natamani mimi ndo ningekuwa mtu aliyezikwa katika kaburi hili. Itafika siku hiyo, la taqumu saa, hakitosimama qiyama hatta yamurra ar-rajulu ala qabri ar-rajul, mpaka apite mtu mbele ya kaburi la mwingine, fayaqul, aseme ya laitani, ya laiti mimi nilo hai, makana huu, ningekuwa niko katika kaburi hili, mimi ndo nilikuwa nimezikwa pale, bora ningekuwa nimeshakufa nikazikwa kama mwenye kaburi hili. Kwa nini? Shurahul hadithi wanasema kwa sababu ya balaa, mitihani, mazonge, fitna zilizokuwepo katika dunia. Umefika huo wakati haujafika? Kwani yule anayejitupa kwenye boti au kwenye ghorofa au akajinyonga, maana yake nini? Hawezi tena, yamemkifu, yamemtosha, anatafuta shortcut ya kwenda zake kaburini. Anaona the only way ya kutakhalas mambo yake ni. Na maradhi makubwa leo yapo haya maradhi ya kumahanika au alkaaba, depression yaliyozalikana na stress nyingi kutokamana na uhai na maisha ya kidunia. Faya rabbi sallim, qiyama hicho hapo kiko karibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha jaat at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yas'alunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Lakini mwisho yasalunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha. Wanyooshe, wahofishe, watahadharishe. Waliomuuliza Mtume kuhusu kiyama lini, Mtume aliwaambia madha a'dadta laha. Unauliza kiyama, kwani umekiandaa nini? Umekiandalia nini kiyama? Hilo ndo suali. Usiulize kiyama ni lini, uliza we umefanya nini kwa ajili ya siku ya kiyama. Hapo utakuwa umenali saada. Fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfirah dahikatun mustabshirah wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratu lfajara. Yote hizi ni picha na image za siku ya Kiyama.
Mtu kumkimbia mzazi wake na mzazi kumkimbia mwanawe, kila mmoja atakuwa na shughuli iliyomshughulisha. Mtume aliposema yubathuna hufatan uratan ghurla, watu watafufuliwa wakiwa uchi, hawana viatu, vimerudi vipande vilivyokatwa katika sehemu zao za siri. Bibi Aisha akafunika macho yake kwa haya, akasema hii rijalan wa nisaan yandhuru ba'dhum ila ba'd, watakuwa hivyo watu siku ya Kiyama, wanaume wanawake wanatizamana. Mtume akamwambia maidhin akbaru min an yandhura ba'dhum ila ba'd, jambo siku hiyo ni kubwa kuliko mtu kushughulika kumtizama mwenzake. Leo watu wanakwenda uchi kabla siku ya Kiyama, na siku ya nisaun ariyat, wanawake ambao Mtume kawazungumza, kasiyat ariyat mailat mumilat ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Amewazungumza Mtume, tunawaona zote hizi. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala dunuwi alqiyama. Fallahumma sallim ya Rabbi, ya Rabbi tupe wepesi, ya Rabbi tujalie waja wema, ya Rabbi tuondoke katika hii dunia tukiwa mu'minina ghanimina salimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر.